Rais Ruto alikuwa na shida na madynasties, alipigana na madynasties sana. Gen Z walipomshika, walipomkanyaga shingo, alikimbia kwa madynasties wamsaidie. Nasema ukweli ama uongo? Sasa hizi ako na shida na wakulima wa ndengu na wagani wengine na wale watu hawana PhD. Ati kama wewe huna PhD Kenya hii, kulingana na President Ruto, wewe ni mpumbavu na ni mjinga. Wangapi wako na PhD hapa? Kama uko na PhD beba mkono.
So nyinyi wote ni wajinga.
Nyinyi wote ni wapumbavu na ni wajinga. Hata mimi, kitu ya kwanza, Comrades power, Comrades power. Kitu ya kwanza nataka kuambia ndugu yangu Moshi Waiwai, amesema hakuna mahali Ruto anaenda. Nataka kumwambia kwamba wale waliweka Ruto ndio wanamtoa na hawataki usaidizi yako. Wale walimweka ndio wanamtoa. Vile walisema Ruto must be president, sisi tulisema he will not be. Kura yao ikamfanya akafanya nini? Akakuwa. Na hao ndio wanasema ni kama mtu ameoa bibi yake anamfukuza. Wewe inakuhusu nini? Unasikia? Hao ndio walimweka na hao ndio wanamtoa. Kitu ya pili, ninaona president wetu ako na shida kwa sababu Rais Ruto alikuwa na shida na madynasties, alipigana na madynasties sana. Gen Z walipomshika, walipomkanyaga shingo, alikimbia kwa madynasties wamsaidie. Nasema ukweli ama uongo? Si madynasties ndio walimsaidia wakamuokoa kwa Gen Z. Sasa hizi ako na shida na wakulima wa ndengu na wagani wengine na wale watu hawana PhD. Ati kama wewe huna PhD Kenya hii, kulingana na President Ruto, wewe ni mpumbavu na ni mjinga. Wangapi wako na PhD hapa? Kama uko na PhD beba mkono.
So nyinyi wote ni wajinga.
Nyinyi wote ni wapumbavu na ni wajinga. Hata mimi. Rais Ruto amesema waziwazi kinagaubaga mchana kwamba yeye hana PhD na wale hawana PhD ni watu wapumbavu na ni wajinga. Hata kama wewe ni mfuasi wake na huna PhD, wewe ni mpumbavu na wewe ni mjinga na haujui. Alafu mimi nimezoea Subaru. Alafu wewe hata hujawahi shikwa hata na kanjo. Niambia mambo ya Subaru hapo. Mimi yes, One minute.
Mwambie tumezoea.
Mimi niliambia OCS, hata OCS nilimwambia hapa, nimepita kiwango ya kubebwa na nini? Na Land Cruiser. Mimi nimepanda kiwango ya Subaru. Siwezi bebwa na Land Cruiser, siwezi shikwa na polisi ya blue ya uniform. Lazima nikujiwa na watu wamefunika uso na wako na Subaru. So mimi na wewe hatuko kiwango moja, wewe bado uko kwa kiwango cha county council. So ile kitu mimi nasema, yes.
Si wale origi, wale fake.
So ile kitu mimi nasema, ile kitu mimi nasema tena, rais ako na shida na watu wa ndengu, watu ambao mnapanda ndengu. Kama wewe huna ng'ombe, wewe ni mkulima wa ndengu, wewe ni mpumbavu kulingana na rais wetu Ruto. Sijui amekosana namna gani na watu wa ndengu, kwa sababu niliona alisema wapandaji wa ndengu ni wapumbavu, na Kalonzo akaweka picha ya akiwa na ng'ombe zake kwa X.
So hizo ng'ombe ndio ndefu.
Kalonzo akaandika hapo ndengu zangu na ni ng'ombe. So mimi sijui, lakini ile kitu namaliza kusema, wakati Nebukadnezar alikuwa anaenda kuanguka, when Nebuchadnezzar was falling, he got mad and na alikuwa anakula nyasi. Na hiyo ndio kitu haiwezi kuwa kwamba nimeona leo Isiolo, watu wa Isiolo hawajapatia Rais Ruto hata dakika moja ya kuongea, moja tu. Ile anapewanga Western akisema Musanga alile, Musanga alile. Isiolo hawajampatia hata 1 minute. Hata 1 minute hawajampea. Unasikia?
Haiwezi kuwa watu wa Nairobi wako wrong, watu wa Isiolo wako wrong, watu wa Magharibi wako wrong, watu wa Mombasa wako wrong, ati wewe ndio uko right. Haiwezi kuwa.
Who are you?
Na hiyo PhD yako, sisi tunajua watu wengi wamesoma wako na PhD, akina Professor Anyang' Nyong'o, Kibaki alikuwa na PhD from the London School of Economics, akina Professor Ogendo, but they do not brag about their PhDs. Thank you so much and God bless.
Can fix first of all ourselves. Na hiyo ndio kitu ya maana. Saa hii watu wanakuja hapa wanaanza kuongelea maneno ya PhD ya Daktari William Ruto. Yeye na hiyo PhD yake yenye wewe unaona kama ni fake, imemfikisha mahali penye hapo. Sisi we need to know how we can fix ourselves first before you fix this nation. Ndugu zangu, saa hii mnalia leadership. When it comes to election ya 2027, number one, hautapigia mtu kabla hajakupatia pesa. And the end unakuja kulilia hapa watu ya kwamba oh, huyu ni mbaya, oh, ni mzuri. Kwanza tukuwe na political manners among ourselves, grassroots first of all. Ndio ukipiga kura jua ni miaka 5, kama itakuwa mbaya wala mzuri utapasavia miaka 5. Mr. Speaker, you remind me 3 minutes ikiisha. I don't want to take a lot of time. Kwa sababu tumekuwa na hii notion ya kwamba election ikifika, hata MCA wako, you don't want to monitor your MCA, you are monitoring the president. MCA huyo ndiye anataka kuletea maji pale ya kukunywa, wewe unataka president akuja kuletea pale maji. Wewe gavana yako amepewa pesa, hiyo pesa imetoka kwa president pale juu, umekataa kuenda kufanya namna gani? President ana release pesa, president ana release, as for release hiyo nini, huyu waziri mwenye alikuwa hapa is the government. As for release hizo pesa, utaona magavana wakilalamika. So president ame release, your governor has not complained ya kwamba hana resource. Now you are coming to monitor the president. Jamani, ndugu zangu, hii ukatuzi ilikuja nini? Ilikuja kwa sababu hizo resources kuja karibu na sisi. Start monitoring from there, and when 2023 comes, tafadhali wacha kuangalia Ruto, angalia wewe mwenyewe kwanza. Ule mtu mwenye unapigania pale chini, utapigia kura akuwe kwa manufaa yako. Asanteni sana na Mungu awabariki.